Na maisha yangu e Bwana.
Zungumza na maisha yangu e Bwana.
So nataka niongee na wewe. Mungu anakupenda, anataka aguse maisha yako.
Amen.
Kuna mwanzo mpya ambayo Mungu anakupa.
Amen. Amen.
Aha. Mungu anakupa mwanzo mpya kwa sababu ya matatizo ambayo umekuwa umepitia.
Amen.
Bwana Yesu ni Mungu anayekumbatia watu
Amen.
walio wanyonge. Katika maisha yako wewe umekuwa ukimwamini Mungu, lakini imani yako ni ndogo sana.
Ndio.
Yaani wewe ni mmoja wa wale watu ambao wana imani ndogo sana na unajijua. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu, lakini ikatokea kitu kikakuyumbisha, imani yako inaterereka.
Yes.
Kiasi kwamba ninavyoongea na wewe kila saa unahitaji mtu wa kukuongoza kiroho, kwa sababu wewe peke yako imani yako ndogo. Now Mungu anafungua chapter mpya maishani mwako. Na chapter hii ambayo Mungu anaifungua maishani mwako inahusiana na maisha yako ya kiroho.
Amen. Amen. Yes.
Kwa sababu chochote ambacho umekipoteza miaka mingi kinarejea.
Yes. Amen.
Ya, hiyo ameipenda hiyo.
Amen.
Chochote ambacho umepoteza kinarejea.
Amen.
Kinarejea.
Rejea.
Kinarejea kwa jina la Yesu. Na tena Mungu anataka akufurahishe
Amen.
kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya
Zungumza baba, zungumza. Speak daddy, go deeper.
Mungu. Mume wako yuko wapi? Umenielewa sasa? Nimeona pete ambayo inakuja. Ameipenda hii.
Go deeper daddy.
Nimeona pete ambayo Mungu anaiweka kwenye mkono wako.
Amen.
Nimekwambia vile walivyovipoteza vinarejea. Ishara ya kwanza ni kwamba Mungu anaachilia ndoa. Na hii ndoa ambayo Mungu anaiachilia ni ndoa ambayo ulitakiwa uwe umeshaipata siku nyingi, lakini shetani aliweka kikwazo. Shetani amecheza sana kwenye hiyo area, na amefanya hivyo kwa sababu anajua ndipo anapokamata kwenye imani yako. Yaani aliweka kama mtego ili usije ukawa na matumaini tena. Lakini Mungu ananiambia hujachelewa.
Asante Yesu.
Ndoa yako imewadia.
Asante Yesu.
Baba ameniambia nitapo kuweka mkono wangu kichwani mwako.
Asante Yesu.
Go deeper daddy.
Amsali. Unasali wewe. Piga hatua mbili. Piga hatua mbili huko. Peleka huko. Piga moja, mbili. Simama. Baada ya miaka miwili kuanzia leo utakuwa mke wa mtu katika jina la Yesu. Aha. Mwache, mwache, mwache hapo, mwache hapo. Umeshanielewa. When mazuvia adia barush.
Speak daddy, speak daddy. Speak daddy.
Nini kimemwangusha? Kaguswa. But neno la Bwana ni zito, limeingia moyoni. Na hivi ndivyo anavyosema Bwana, na wewe ukapokee chochote ambacho unatamani kwa jina la Yesu.
You receive it in the mighty name of Jesus.
Mama, naomba niongee na wewe. Katika ulimwengu wa roho nimeona neema kubwa sana maishani mwako. Nimeona neema kubwa sana maishani mwako, na hii neema adui anaiogopa. Adui anatuma mishale mingi kwako kwa sababu anakuogopa. Ninapoongea na wewe, kuna neema kubwa ambayo Mungu ameiweka ya wito wa kumtumikia Mungu, lakini shetani amekuwa tena uadui mkubwa ulikuwa unatokana katika mavamizi ambayo alikuwa anapingana na mume wako. Yaani kwamba vita mume wako aliyokuwa anaipitia, nasema alikuwa kwa sababu ni vitu vya Mungu amesharekebisha, ndio ilikuwa pia inapambana na wewe. Kwa sababu nimeona muda wote hatari ikitaka kutokea kwenye familia, Mungu alikuwa anazungumza naye kwenye ndoto. Kwa mfano, kuna, I don't know kama unakumbuka, lakini ushamuotaga mume wako anakufa, wanamuua.
Mara nyingi
Aha.
Go deeper daddy.
Ushamuota mume wako anauliwa, anauawa, yani kuna msiba na vitu kama hivyo.
sana.
Ni kwa sababu hii ndo ninachorudi sasa, narudi kwamba Kuna vita ambavyo ilikuwa inaendelea, na hii vita ilikuwa inakufuatilia, inamfuatilia yeye, lakini inakuangukia hadi wewe. Kuna uzito wa nguvu za giza ambao ulikuwa umeachiliwa juu yako bila sababu za msingi. Ninavyoongea na wewe, Mungu amekuwa ni Mungu mwaminifu kwako na mume wako. Nyie ulikuwa unahitaji msukumo wa kiroho, kwa sababu hii unavyosikia kutibuliwa tibuliwa mafuta ndio neno lako.
Ni kweli.
Ni neno lako wewe.
Ndio, ni neno langu.
Yaani kisima kipo.
Ndio, wiki nzima nimekuwa nikiambiwa kuhusu Roho Mtakatifu, kuomba Roho Mtakatifu, ujazo, nijazo, ujazo.
Ujazo, ujazo. Kwa hiyo wakati aposto anahubiri, yani ilikuwa neno lako.
Ni neno langu kabisa. Kabisa. La kwangu.
Go deeper, Daddy. Go deeper.
Now, shetani anakuogopa kwa sababu kipawa ambacho umekibeba ni karama na neema ya kinabii. Aha. Ni neema ya kinabii ambayo adui anaiogopa mama.
Go deeper, Daddy.
Mbali na hiyo, Mungu ameachilia neema ya kuombea mataifa. Unaombea sana taifa, naongelea nchi kama nchi, sio suparagadia alabarusha dia vantelekuve mantalahusha haze.
Speak, Daddy. Speak, Daddy. Speak, Daddy.
Lakini adui anajaribu kukupinga. Mishale ni mingi, uadui ni mwingi sana. Na sasa hivi kuna mavamizi katika kuona kwako. Kuona kwako kumeingiliwa.
Sana. Sana.
Uoni vya Mungu, unaona maluelue tu.
Sana, yani mpaka hata kulala naogopa sasa hivi. Kila wakati naona mambo ya ajabu.
Unaona vitu vya ajabu
Sana, mambo mpaka vinanichosha.
mpaka vinakuchosha.
Prophesy, Daddy. Prophesy, Daddy. Speak to her life.
Zatala bosikandele boshatai.
Speak to her life, Daddy.
Naomba nisaidie kuomba hapo ulipo.
Restore that which God started.
Nisaidie kuomba.
Zukuta palaboshkata baliga badensh.
Mazuta la broska talaman. Mandele kuja brakatuve elebadush.
Dubalagadonshka parabadebensh.
Seliga sofre eskidi vanta la duve.
Zukutubra adiga bonshkata baligi ziviantons.
Roskida anta la husha halahaze.
Bople evizuku palabarishka baha.
Mentele broska diva anta la duve.
Makotokopas katapatash.
Mama, sijui kwa nini, lakini nilivyoomba hivi nimefunguliwa macho yangu, nikamwona malaika wa Bwana ambaye yuko nyumbani kwako.
Amen. I receive.
Roho wa Mungu akaniambia ili ombi limeombwa muda sio mrefu.
I receive.
Mungu ameachilia malaika muda sio mrefu. Katika kipindi kifupi kuna malaika ambaye yupo nyumbani kwako, yupo, nimeona malaika
I receive. I receive.
ambaye nyumbani kwako kwa juu ya paa nje anaelea juu, ana upanga, lakini haujajua jinsi ya kuoperate na huyu malaika.
Ndio.
Shida ni kwamba unaamini kweli, lakini jinsi ya
Sijui jinsi wanavyo operate na jinsi ya kuwatumia.
ujui wanavyo operate. Sasa ngoja nikwambie, nakupa jina la huyo malaika, alafu ninakwambia jinsi ya kufanya naye kazi.
Speak, Daddy. Mpe jina baba, mpe jina. Zukutu parabata kushkatapush.
Arasukatalagada. Naomba pen na karatasi. Chukua pen na karatasi. Naomba pen na karatasi nimwandikie jina la malaika. Naomba unisaidie kuomba tafadhali. Hapo ulipo omba, ongea na Mungu. Now, huyu malaika ni malaika wa vita.
Amen.
Na huyu malaika wa vita amekuja kwa sababu wakati wa nyie kufanya kazi ya Mungu umefika.
Amen. Amen. I receive.
Vita ambazo adui alikuwa ameziinua, ambazo hazina msingi, ni kukucheleweshea tu.
Ndio.
Halabashante.
I receive. I receive.
Kitu cha kwanza ambao I don't know why nimeona kitu cha roho ya kwanza ambayo nimeiona imekamatwa na huyu malaika ni bundi. Una bundi?
Ndio.
Bundi.
Ndio.
Nimeona roho bundi. Then nikamuuliza malaika, Bwana, huyu bundi ni nini? Akaniambia hii ni monitoring spirit. Roho ambayo ina monitor, ilikuwa inafuatilia maisha yenu.
Ni kweli.
Naomba nikuandikie jina la malaika. Huyu malaika, Roho wa Mungu anasema. Roho wa Mungu anasema. Roho wa Mungu anasema anaenda kukupa maarifa ya jinsi ya kuoperate katika mambo haya ya kiroho.
Amen. I receive. Amen.
Lakini mbali na hapo, Roho wa Mungu ananiambia unaingia kwenye mfungo hivi karibuni, na huo mfungo Atavyokuongoza yeye, utavofanya huo mfungo, huyu malaika atakutokea katika maono yako ya usiku.
Amen. Ndio. Ndio.
Nisikilize. Na atakapokutokea katika maono yako ya usiku, ataleta ujumbe juu ya mume wako kwa ajili ya wito wake.
I receive. I receive.
Alafu itapofanyika hivyo, utajua ndo hiki ndo prophet alichozungumza. Na baada ya hapo Mungu ameniambia anafungua neema ya maono zaidi, na kwa sababu ya moyo wako mzuri, Mungu anasema anaachilia kitu ambacho ameweka kwa huyu mama.
Amen. Amen. I receive. I receive.
Mama, naomba kuombee, mimi sitakuombea. Naomba mama, naomba tuendelee huku sisi. Come japaruve edia
Speak, speak.
jele babosiande.